Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi hamdan hamdan kathiran tayyiban mubarak. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana wa azimana wa ustadhana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kanipa fursa mimi na wewe ya kuiona siku ya leo, yule ambaye hana mshirika, yule ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, yule ambaye anamuinua mtakaye na anamzalilisha mtakaye, na yeye yuko juu ya kila kitu. Na kuzitaka sala na salamu za Mwenyezi Mungu zimwendee profesa wa umma, kiongozi wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote atakayemfuata hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ikhwatal iman, na inasihi nafsi yangu na inainasihi nafsi yako ya kuwa hata Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake katika Qur'an, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minun, kumbusha, hakika ukumbusho utafaa wale ambao walioamini. Ikhwatal iman, mada yangu ya leo mimi ni mada fupi yenye kueleweka. Zijue miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia kila mwanadamu, lakini kama haukujaliwa hii, amekujalia hii. Natoa ni neema mbili ambazo Allah ametujalia, na ni neema ambazo zina umuhimu na ni neema kubwa sana, ni kama utajiri Allah subhanahu wa ta'ala katujalia mimi na wewe, kawanyang'anya wengine ambao hawajamkosea, hawajamnyima, hawajampa kitu chochote labda cha thamani, kanipatia mimi na wewe ambayo hatujampa hata Allah, sijui niseme hatujampa kitu gani cha thamani cha kutosheleza hiyo neema ambayo Allah amekupa. Neema ya kwanza bila kukawia, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia neema ya afya. Miongoni mwa utajiri hapa duniani, afya na yenyewe ni miongoni mwa utajiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakujaliwa mwanadamu. Allah kanipatia afya mimi na wewe. Allah kanipatia afya mimi na wewe, unanisikiliza, unaniangalia. Swali linakuja, je, afya hiyo tunaitumia vipi katika kumpwekesha Allah? Tunaitumia vipi katika kumtangaza Allah? Tunaitumia vipi katika kutafuta radhi za Allah? Ikhwatal iman, utajiri miongoni mwa utajiri ni afya. Uwe mtu wa business, uwe mtu sijui nikwambie mtafutaji wa aina gani, wewe kama hauna afya njema mambo yako hayaendi salama. Kumbe afya ni miongoni mwa wewe kila kitu chako unakifanya kwa muda unaotaka wewe. Ukiwa na afya, biashara yako itaenda salama, utavizungukia eko, utaenda utizame hivi vimeendekaje, vimeendekaje. Ila kama wewe hauna afya, hauwezi kufanya hayo yote. Kakuruzuku afya, unamuasi kupitia afya hiyo. Tunafanya maasi kupitia afya ambazo Allah Mwenyezi Mungu atupatia. Katika kuwa na afya njema kuna kupatia nguvu, masha Allah. Wewe umekuwa na nguvu, kijana, binti wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, Nguvu zako unazitumia mambo yasiyoeleweka. Kwa mifano ya haraka haraka ambayo ilikuwa dhahiri, kwa sasa ipo dhahiri, dhambi ya uzinifu. Allah katupatia afya, katuneemesha mimi na wewe kuwa na afya njema, lakini hizo nguvu katupatia, huo uzuri Allah katuumba mimi na wewe, tunakuwa ni wenye kujigamba, tunakuwa tunaangalia wenzetu, tunaona kama hawafai, sisi hawa ni wa kujipiga vifuani. Subhanallah! Na mwanadamu hana hiyo sifa ya kujipiga kifuani. Una nini wewe kiumbe wa Allah ambao hauna thamani? Mwisho wako ni udongo tu, we ni fiturabi. Ndugu zangu katika imani, afya ni kitu kikubwa sana. Ukitaka kujua umuhimu wa afya hiyo, nenda ukatembelea hospitalini, kuna masomo makubwa sana. Ukitembelea hospitalini utapata faida nyingi, utaelewa ya kuwa wewe kila kitu unachokifanya kina mwisho. Wale ambao wamelazwa pale hospitalini wamemkosea nini Allah? Ima wewe ambaye Allah kakuruzuku umempa nini Allah? Wewe upo salama na wewe upo na afya njema, jua ni mapenzi ya Allah, jua ni dhati ya Allah. Allah wewe akiamua ni kun fayakun, wewe na unaweza ukalazwa pale kwa wengine. Ni wangapi wanatamani kuwa kama wewe? Wangapi wanatamani wapate hiyo afya yako hata sekunde 5, lakini Allah ameshaamua, amewapigia saini kuwa wewe utabakiaga hapo hapo mwa hicho kitanda cha hospitali mpaka kufa kwako. Wewe hiyo Allah amekuruzuku nguvu hizo, nguvu unazitumia kupitia maasi, maasi ya dhahir, maasi ya siri. Unasahau kuwa kuna yule ambaye anayekuona, kuna yule ambaye anayekuona wewe. Kijana, Allah amekujalia nguvu, kumbuka utaulizwa ujana wako umeutumia vipi. Ewe binadamu, Allah amekujalia afya njema, afya yako umeitumia vipi kwa kumtumikia Allah? Ni mambo mangapi wewe ushafanya ya kumfurahisha Allah? Kwa hiyo Allah ametujalia nguvu, wewe ndio mzinifu wa kwanza. Umelala kidogo takriban na wanawake hata 30, 40, 50 kuendelea, unaona ni masifa. Uzuri wa Allah, unafanya madhambi anakuacha wala hakuangamizi wewe, kiburi kinakupanda. Ile afya hiyo Allah alikujalia unaitumia vipi? Wewe unaona leo umeingiza wanawake watano wa sita, we mwanamke umeenda kulala na wanaume watatu wanne, unaona ni uzuri, unaona ni ubabe, unaona ni wewe uko una nguvu kuzidia wengine. Wewe kumbuka, hauna thamani mbele ya Allah. Usidumu katika hayo, wewe utaulizwa kupitia hiyo afya. Utaulizwa wewe umetendea nini Uislamu kupitia afya yako, umemtangaza wewe Allah kupitia afya yako. Ila usijaribu kudumu katika maasi, hakika mbele ya Allah una hasara kubwa sana. Mimi na wewe Allah ametupatia mwili kuwa mzuri, alhamdulillah. Huu mwili ambao na Allah kautaja katika Qur'ani, tunaenda kuweka wazi. Mwanamke tujistiri. Tunajistiri wangapi? Ni wangapi tunajistiri? Ni wangapi tunajistiri? Ni wangapi ambao tunaenda hadi vichwa wazi? Waislamu, mabinti Waislamu wanavaa vimini, wanavaa suruali kubanisha nini, kila kitu. Yaani tunamuasi Allah kupitia neema alizotupatia. Na kuna mtu anavaa hivyo vyote, si kwamba hajui, anajua vizuri sana. Kiburi tu, jeuri. Wewe kumbuka, ni wangapi wanatamani kuwa kama wewe ili warekebishe yale pale ambapo walipokosea. Wale ambao kama unataka umuhimu wa kujua thamani ya afya njema na Allah kukujalia we mpaka sasa hivi uko hai, nenda ukaulize mtu ambaye anafanya miaka mingapi, miaka karibu ni 5, 6, 10, ipo hospitalini, maisha yake ni hospitali, maisha yake yeye ni bomboni, maisha yake yeye kukula chakula wampitishie sijui kwenye serum kwenye nini. Kamuulize yule, je, ukipata nafasi kuwa kama mimi, ukipata nafasi ya kuwa na afya njema kama mimi, utafanya aje?
Utasikia na kujibu nini? Hakika una neema kubwa sana, hakika una neema kubwa sana. Ndugu zangu ni katika imani, kuna wale ambao wanatamani kuwa kama sisi, wala si kwa kusikia. Nina ushuhuda kuwa siku moja tulikuwa kwenye harakati, tulipokwenda na mwalimu wetu kwenye harakati hiyo, harakati ikabidi mama hivi mmoja, tumeingia kwenye sale ya wagonjwa, akamuuliza vipi nini, wewe kama una miaka mingapi uko hapa? Alimwambia na miaka 5 iko hospitali. Sikilizani hao maisha, wewe unafurahia unakula kuku kwa mtungi, lakini vile vile unaendelea kumwasi Allah. Akamwambia sasa, mama, hivi kama wewe wakupatie nafasi ya kuwa kama mimi, unaweza ukafanya nini? Anituambia ya kwamba anaona hawezi akarudi kufanya dhambi. Kwa nini? Uchungu anaopata pale, basi yeye ndio anaujua. Tuna neema kubwa pale. Ule mama alisikitika sana. Yaani sa wewe ndio unafikiri unaona faida mimi kuwa na afya njema, kumbe ningeacha kumwasi Allah nikafanya mambo ambayo yanamfurahisha Allah. Lakini leo tunafanya nini? Leo tunafanya nini? Wewe kijana unajiona wewe ndio una nguvu za simba 40. Leo unaingiza demu huyu, kesho unamuingiza Hamisa, kesho unamuingiza Mariam, kesho unamuingiza Zilfa, kesho fulani, kesho fulani, wanapeana mazamu, unaona ni sifa. Hapo utavaa kanzu unaenda msikitini. Kumbuka una janaba, janaba lako we sijui hata nini, yani Allahu Akbar. Kiufupi we kijana wa Kiislamu, hizo ni nguvu ambazo unapoteza. Allah alizikupa utumie katika hiyo njia? Hapana. Tunamwasi Allah mambo tofauti tofauti. Hiyo ni mifano tu ya karibu ya vijana hizi siku, wa binti hizi siku. Tunapoteza mwelekeo wa kufanya vitu kwanza dhahiri. Hata ukifanya siri hayo mambo, Allah ni basir, Allah anaona. Hiyo neema utaiulizwa, ipo siku Allah atakuuliza ujana wako umeutumia vipi, nguvu zako Allah alizozikupatia umezitumia vipi? Wewe mwanadamu utajibu nini? Tuokope mahakama ya Allah, tuokope mahakama ya Allah. Yale ambayo yote umefanya dhahir, kumbuka ipo siku yatakaa wazi hadharani, ipo siku. Fanya yote yako, rudi kwa Allah. Allah huruma wake unashinda. Ndugu yangu, fanya ufanyavyo, ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafurur rahim, huruma wake unashinda hasira zake. Kwa usikati tamaa, rejea kwa Allah hata kama umedumu katika maasi. Allah ni mwingi. Ima neema ya pili Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia mimi na wewe, akaiwanyima milioni ya watu, bilioni za watu, akatujalia mimi na wewe neema ya akili. Unaweza kuwa una afya lakini hauna akili. Mipango yako je, utaipanga vipi? Akili ni kitu kikubwa sana. Akili ni jambo likubwa sana ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kakuruzuku. Kaa ukifikiria nenda sehemu kituo cha watu ambao ni wagonjwa wa akili, utajua ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala alinijalia neema iliyokuwa kubwa. Ni wangapi wazuri wanawake kwa wanaume, wanaume alhamdulillah, wanawake alhamdulillah, lakini humu hamna. Mimi na wewe Allah katupa afya na kaongeza katupa akili, tunafanya nini katika hivyo viwili tukiwa na wale walimnyima nini Allah? Ni wazuri mashallah, wenye kukushinda umri, wadogo kuwa kubwa, wazee kwa vijana, hapa hamna. Wewe Allah kakuteua, mimi Allah kaniteua, tunafanya kitu gani? Tunafanya kitu gani cha kumridhisha Allah kupitia hii akili na hii afya? Turejee kwa Allah ndugu zangu. Afya na akili ni kitu kikubwa. Utapanga mipangilio yako ukiwa mzima, fikra na idea zozote zile zinakujia ukiwa na akili. Ukiwa na akili ni lazima utakuwa na mipangilio yako, future yako yote utaipangilia kwa mpangilio ambao ni wa ufasaha. Ndugu zangu katika imani, Tukue makini sana na hivi vitu. Akili yako usizitupii kwenye mambo ya kiupuuzi. Wewe katika upuuzi tu ndio penye unazamilia, utaulizwa na Allah. Akili yako jua naitumikisha vipi ili nitangaze dini ya Allah, ili niutangaze Uislamu. Akili yako fikiria, lala ukiamka, fikiria mambo ya kheri, usifikirie mambo yasiyokuwa, yani yasiyokuwa na kheri ndanimo, mambo ya upuuzi, mambo ya nini. Hizi ni neema mbili ambazo Allah akatujalia mimi na wewe, ambazo ni kubwa sana. Popote ulipo wewe, kama uko mzima wa akili na afya, sema alhamdulillah. Rudia tena useme alhamdulillah. Siku isiwi inaisha, imeanza siku hadi inaisha, wewe haujamshukuru Allah. Wewe uko nani wewe? Ni wangapi hii saa kwa huyu muda walishabadilishwa jina, wanaitwa marehemu? Wao ulimpa nini Allah? Wao walimnyima nini Allah? Hakuna. Kwa hiyo ni huu wote ni huruma wake Allah. Haya yote ni mapenzi yake Allah. Hii yote ni dhati kutoka kwa Allah. Bila dhati yake na huruma wako wewe ni kun fayakun. Tuelewe ya kuwa tufanye yote ndugu zangu katika imani, tuwe tunakumbuka kumshukuru Allah. Nguvu zako zitumie katika ibada, akili yako fikiria mambo ya kheri, fikiria vitu ambavyo vitakuja kutengeneza Uislamu, vitakuja kurefusha Uislamu, vitakuja kutetea Uislamu. Hapana mambo ya kiupuuzi, mambo ya kidunia, mambo ya kidunia. Mtu umekaa ukifikiria dunia, dunia, dunia. Usipende dunia yako ukaisahau akhera yako. Sijue hizo neema mbili ambazo nilipenda kuwafikishieni. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.